Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu Baba, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya asubuhi ya jioni, tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekosea, tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi siku ya leo tunapoendelea kutafakari hizi kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 511, jinsi tunavyopaswa kulia na kuugua, na hili ni somo la pili katika mfululizo wetu wa namna ambavyo tunapaswa kuugua na kulia. Wakati wana matengenezo wa kweli wanaugua na kulia, kwa SDA wao wanapofanya maovu ndio wanapopata furaha. Fungu la maandiko ni Isaya 58 mstari wa kwanza linalosema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Tunaendelea na tulipoishia jana, na tulianza kuangalia kitabu cha Pambano Kuu sura ya kwanza. Anasema mwana wa Mungu atokwa na machozi. Tazama yakimdondoka machozi mfalme yule wa mbinguni, yule mwana wa Mungu wa milele, akiwa anasumbuka sana katika roho yake, akiinama chini kwa uchungu mkubwa. Tukio lile likaijaza mbingu yote na mshangao. Tukio lile linatufunulia sisi ubaya wa dhambi uliokithiri mno. Huonesha jinsi kazi ilivyo ngumu hata kwa Mungu mwenye uweza usio na kikomo kuwaokoa wenye dhambi kutokana na matokeo ya kuivunja sheria ya Mungu, yaani amri 10. Yesu akiangalia kushuka chini mpaka kwenye kizazi kile cha mwisho, aliiona dunia hii ikiwa imejiingiza katika madanganyo kama yale yaliyosababisha maangamizi ya mji ule wa Yerusalemu. Dhambi kubwa ya Wayahudi ilikuwa ni ile ya kumkataa Kristo. Dhambi kuu ya ulimwengu wa Kikristo ingekuwa ni ile ya kuikataa sheria ya Mungu, yaani amri 10.
ambayo ni msingi wa serikali yake ya mbinguni na duniani. Amri 10 za Yehova zingeweza kudharauliwa na kuwa kama si kitu kwao, mamilioni wakiwa chini ya utumwa wa dhambi, yaani wakiwa watumwa wa Shetani, wakikabiliwa na mateso ya mauti ya pili, wangeweza kukataa kuyasikiliza maneno ya ile kweli katika siku ile ya kujiliwa kwao. Ni upofu wa kutisha huo, ni kupumbazika kwa ajabu huko. Siku mbili kabla ya Pasaka, Kristo alipotoka hekaluni kwa mara yake ya mwisho baada ya kuwasuta hadharani kwa unafiki wao watawala wale wa Kiyahudi, akatoka tena pamoja na wanafunzi wake kwenda kwenye mlima ule wa Mizeituni na kuketi yeye mwenyewe kwenye mteremko ule wenye majani na kuangalia mji ule. Mara moja tena akakaza macho yake juu ya kuta zake, minara yake na majumba yake ya kifalme. Mara moja tena akalitazama hekalu lile katika fahari yake inayong'aa sana, yaani likiwa taji ya kifalme ya uzuri juu ya mlima ule mtakatifu. Hekalu la kifahari. Miaka 1000 kabla yake, mtunga Zaburi alizikuza fadhili za Mungu alizokuwa nazo kwa Israeli kwa kuifanya nyumba yake takatifu kuwa maskani yake, akisema, kibanda chake pia kiko Salemu na maskani yake iko Sayuni. Yeye aliichagua kabila ya Yuda, mlima Sayuni aliyoupenda, akajenga patakatifu pake kama vilele. Zaburi 76 mstari wa 2 na 78 mstari wa 68 na wa 69. Hekalu lile la kwanza lilikuwa limejengwa katika kipindi kile cha ustawi mkuu kabisa katika historia ya Israeli. Akiba kubwa sana ya hazina ilikuwa imekusanywa na Daudi na ramani ya ujenzi wake ilichorwa kwa uongozi wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 12 na wa 19. Sulemani mwenye hekima kuliko wafalme wote wa Israeli alikuwa ameikamilisha kazi ile. Hekalu lile lilikuwa ni jengo la kifahari mno ambalo ulimwengu ulikuwa umepata kuliona. Lakini Bwana kupitia kwa nabii Hagai alikuwa ametangaza hivi kuhusu hekalu lile la pili: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Hagai 2 mstari wa 9 na wa 7. Baada ya kuharibiwa kwa hekalu lile na Nebukadneza, ambalo mnamo miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwake Kristo lilijengwa tena na watu wale waliotoka katika utumwa wao wa maisha, ambao walikuwa wamerudi katika nchi ile iliyoharibika na kuhamwa karibu na watu wote. Wakati ule walikuwamo miongoni mwao wazee waliokuwa wameuona utukufu wa hekalu la Sulemani, ambao walilia ulipowekwa msingi wa jengo lile jipya, wakisema kwamba lilikuwa duni mno kuliko lile la kwanza. Hisia iliyokuwapo imeelezwa kwa nguvu na yule nabii aliposema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Hagai 2:3 na Ezra 3:12. Ndipo ahadi ilipotolewa kwamba utukufu wa lile la pili ungekuwa mkubwa kuliko ule wa lile la kwanza. Lakini hekalu lile la pili halikulipita lile la kwanza kwa fahari yake, wala halikutakaswa kwa ishara inayoonekana wazi ya kuwako kwake Mungu ambayo ilikuwamo katika hekalu la kwanza. Hapakuwa na maonesho ya uweza ule usio wa kibinadamu kuzindua kuwekwa wakfu kwake. Hakuna wingu lenye utukufu lililoonekana ili kulijaza hekalu lile jipya lililokuwa limejengwa.
Hakuna moto ulioshuka kutoka mbinguni kuja kuteketeza dhabihu juu ya madhabahu yake. Hapakuwa na nuru ile tena iliyokuwa tukufu, yaani Shekina, katikati ya wale makerubi katika patakatifu pa patakatifu. Sanduku la agano, kiti cha rehema na mbao zile za ushuhuda, yaani amri kumi, hazikuwamo mle. Hakuna sauti iliyosikika kutoka mbinguni kumjulisha kuhani aliyekuwa na maswali endapo alitaka kujua mapenzi ya Yehova. Hekalu lapewa heshima kwa kuwapo kwake Kristo. Yaani hekalu la kwanza lilikuwa na fahari nyingi, hekalu la pili halikuwa na fahari nyingi, lakini lilipewa kipaumbele au kitu cha juu sana, kwa sababu Kristo angetokea katika hekalu hili la pili. Kwa karne nyingi Wayahudi walikuwa wamefanya kazi bure kujaribu kuonesha kwa jinsi gani ahadi ya Mungu iliyotolewa na Hagai ilikuwa imetimizwa, lakini kiburi na kutokuamini kwao vikaipofusha akili yao wasipate kuijua maana halisi ya maneno ya nabii yule. Hekalu lile la pili halikupewa heshima kwa kuwako wingu lile la utukufu wa Yehova, bali kwa kuwapo kuliko hai kwa yule mmoja, yaani Kristo, ambaye ndani yake ulikaa utimilifu wote wa Mungu kimwili, ambaye alikuwa Mungu yeye mwenyewe akiwa amedhihirishwa katika mwili. Yule aliyetamaniwa na mataifa yote alikuwa amekuja kweli katika hekalu lake wakati yule mtu wa Nazareti alipofundisha na kuponya katika nyua zake takatifu. Ni kwa kuwako kwake Kristo, tena ni katika huko tu hekalu lile la pili likalipita lile la kwanza kwa utukufu. Lakini Israeli walikuwa wamekiondolea mbali nalo kile kipawa cha mbinguni, yaani Kristo. Siku ile mwalimu yule mnyenyekevu alipokuwa ametoka nje kupitia katika lango lile la dhahabu, utukufu ulikuwa umeondoka milele pamoja naye kutoka katika hekalu lile. Maneno haya ya Mwokozi yalikuwa tayari yametimizwa. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Mathayo 23 mstari wa 38. Wanafunzi walikuwa wamejawa na hofu pamoja na mshangao kuhusu utabiri wa Kristo wa kuangushwa chini kwa hekalu lile, nao wakatamani kuelewa zaidi maana ya maneno yake. Mali, kazi na ufundi wa ujenzi wa jengo lile vilikuwa vimetumika kwa wingi kwa miaka 40 ili kuendeleza fahari yake. Herode Mkuu alikuwa ametumia kwa wingi utajiri wa Warumi na hazina ya Wayahudi, na hata mfalme yule wa dola wa ulimwengu alikuwa amelipamba vizuri kwa vipawa vyake. Vipande vikubwa sana vya marumaru vya ukubwa ulio karibu wa kustaajabisha vilivyosafirishwa toka Roma kwa kusudi hilo vilikuwa sehemu ya jengo lile, na wanafunzi wake wakaegeuza mawazo ya Bwana wao kuelekea kwenye vipande vile, wakasema, tazama yalivyo mawe haya. Marko 13 mstari wa kwanza. Mambo hayo yatakuwa lini? Kuhusu maneno hayo Yesu alitoa jibu hili zito la kushitua: Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 24 mstari wa pili. Wanafunzi hao walistaajabu, lakini hata Wasabato walio ukiwaambia kwamba haya makanisa ya fahari ambayo wameyajenga mengine kupitia fundraising kutoka watu wa duniani, watu wa serikalini, ukiwaambia kwamba halitasalia juu ya jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe, wanashangaa kwamba yani haya makanisa yetu ya fahari kweli yetu yote yatakuja kubomolewa. Ndivyo unabii lazima ujirudie. Kubomolewa kwa mji ule wa Yerusalemu kulilinganishwa na wanafunzi wake na matukio yatakayotokea wakati ule Kristo atakapokuja mwenyewe katika utukufu wa kimwili kuja kukitwaa kiti cha enzi cha dola ya ulimwengu wote Kuwaadhibu Wayahudi wasiotaka kutubu na kuivunjilia mbali nira ya ukoloni wa Kirumi kutoka kwa taifa lile. Bwana alikuwa amewaambia kwamba atakuja mara ya pili. Kwa hiyo kule kutamka hukumu juu ya Yerusalemu kukayafanya mawazo yao kuelekezwa kwenye kule kuja kwake. Nao walipokuwa wamekusanyika kumzunguka Mwokozi juu ya mlima ule wa Mizeituni, wakauliza, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Fungu la 3. Kwa rehema yake zilikuwa zimefichwa kwa wanafunzi wake siku zile za usoni. Kama wakati ule wangekuwa wameelewa kikamilifu kuhusu mambo mawili ya kutisha, yaani mateso ya mkombozi wao na kifo chake, na kuangamizwa kwa mji wao pamoja na hekalu, basi wangekuwa wamezidiwa mno na hofu kuu. Kristo aliweka mbele yao muhtasari wa matukio yale makuu ambayo yalikuwa hayana budi kutokea mpaka mwisho wa wakati. Wakati ule maneno yake hayakueleweka kikamilifu, lakini maana yake hiyo ingeweza kufunuliwa wakati ule ambapo watu wake wangeyahitaji mafundisho yale yaliyotolewa ndani yake. Unabii aliyoutoa ulikuwa na sura mbili maana yake. Wakati ule ule ulipokuwa unaonesha mbele kwenye maangamizi ya Yerusalemu, pia ulidhihirisha mapema hofu kuu za siku ile kuu ya mwisho. Yesu aliwatangazia wanafunzi wake waliokuwa wakimsikiliza hukumu zilizokuwa karibu kuangukia Israeli wale waasi, na hasa mapatilizo yale ya kisasi ambayo yangewajia juu yao kwa kumkataa na kumsulubisha Masihi. Ishara zisizoweza kukosewa zingekitangulia kilele kile cha kutisha. Saa ile iliyoogopwa sana ingewajia bila kutarajiwa na kwa upesi. Tena Mwokozi aliwaonya wafuasi wake akasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Mathayo 24:15 na 16, Luka 20:20 na 21. Wakati ule ambapo kawaida za ibada ya sanamu za Kirumi zingewekwa katika ardhi ile takatifu iliyoenea kwa mita zaidi ya 200 nje ya kuta za mji ule, hapo ndipo wafuasi wa Kristo wangepata usalama wao kwa kukimbia. Wakati ule ambapo ishara ile ya onyo ingeonekana, hapo ndipo wale ambao wangetaka kujiokoa nafsi zao walipaswa wasikawie hata kidogo. Katika nchi ile yote ya Yudea, kama vile katika Yerusalemu yenyewe, ishara ya kwanza kukimbia ni lazima itiiwe mara moja. Yule aliyekuwa juu ya dari hakutakiwa kushuka na kuingia nyumbani mwake, hata kama ni kwa ajili ya kuziokoa hazina zake alizozithamini sana. Wale waliokuwa wakifanya kazi mashambani mwao au katika mashamba ya mizabibu hawakulazimika kutumia muda fulani ili kurudi kulichukua vazi la nje walioliweka kando ya shamba walipokuwa wakiendelea kufanya kazi ile ya jasho wakati wa hali ya siku ile. Walitakiwa wasisite site hata kwa dakika moja, wasije wakajikuta wameingia katika maangamizi yale ya watu wote. Katika utawala ule wa Herode, Yerusalemu ulikuwa hujafanywa kuwa mzuri tu, bali kwa kujenga minara, kuta na ngome, mambo hayo yakiimarisha nguvu ya kawaida ya mahali pale ulipokuwa umekaa, ukawa unaonekana kuwa hauwezi kuingilika. Yule ambaye kwa wakati ule angetabiri hadharani juu ya kuangamizwa kwake, kama Nuhu katika siku zake, angeweza kuitwa mwenda wazimu anayevumisha habari za mambo ya kutisha. Walakini Kristo alisema hivi, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mathayo 24:35. Kwa sababu ya dhambi zake, Ghadhabu ilikuwa imetangazwa dhidi ya Yerusalemu, na ule ukaidi wake wa kutokuamini ukafanya maangamizi yake yawe ya hakika. Bwana alikuwa ametangaza hivi kwa njia ya nabii Mika: Sikieni haya tafadhali, enyi vichwa vya nyumba ya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli, mnaochukia hukumu na kuipotosha adili. Wanaijenga Sayuni kwa damu na Yerusalemu kwa uovu. Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wale hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo wamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Mika 3 mstari wa 9 hadi wa 11. Maneno hayo kwa unyofu yalieleza ufisadi wao na kujihesabia haki wenyewe wakazi wale wa Yerusalemu, wakiwa wanajidai kuzishika kwa ukali kanuni za sheria ya Mungu, wakawa wanazivunja kanuni zake. Walimchukia Kristo kwa sababu usafi na utakatifu wake uliufunua uovu wao, nao wakamshtaki kuwa yeye ndiye chimbuko la taabu zao zote zilizokuwa zimewajia juu yao kama matokeo ya dhambi zao. Ingawa walimjua kuwa alikuwa hana dhambi, walikuwa wametangaza kwamba kifo chake kilikuwa ni cha lazima kwa usalama wa taifa lao. Tukimwacha hivyo, wakasema viongozi wale wa Kiyahudi, watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Yohana 11:48. Kama Kristo angeuawa, basi wao wangeweza tena kuwa watu wenye nguvu na umoja. Wakawaza hivyo na kuafikiana na maamuzi ya kuhani wao mkuu kwamba ingekuwa heri kwa mtu mmoja kufa kuliko taifa zima kuangamia. Hivyo ndivyo wakuu wa Yuda walivyoijenga Sayuni kwa damu na Yerusalemu kwa uovu. Mika 3 mstari wa 10. Na hata hivyo walipokuwa wamemuua mwokozi wao kwa sababu aliwashutumu kwa dhambi zao, wakajihesabia haki wao wenyewe na kujiona kuwa wao walikuwa ni watu waliopata upendeleo wa Mungu na kutazamia kwamba Bwana atawaokoa na maadui zao. Basi akaendelea kusema yule nabii, kwa ajili yenu Sayuni utalimwa kama shamba lilimwavyo, na Yerusalemu utakuwa magofu, na mlima wa nyumba ya Mungu utakuwa kama mahali palipoinuka msituni. Fungu la 12. Uvumilivu wa Mungu kwa karibu miaka ipatayo 40 hivi baada ya Kristo mwenyewe kutangaza habari ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, Bwana alizichelewesha hukumu zake juu ya mji ule na taifa lile. Uvumilivu wake ulikuwa ni wa ajabu kwa wale walioikataa Injili yake na wauaji wale wa mwanawe. Mfano ule wa mtini usiozaa matunda uliwakilisha jinsi Mungu alivyolishughulikia taifa lile la Kiyahudi. Amri ilikuwa imetolewa ikisema, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Luka 13 mstari wa 7. Lakini rehema ya Mungu ikauacha kwa muda mrefu kidogo zaidi. Miongoni mwa Wayahudi wale waliokuwamo watu Miongoni mwa Wayahudi wale walikuwamo watu ambao walikuwa hawajui tabia na kazi yake Kristo, na watoto wao walikuwa hawajazifurahia fursa zile nzuri wala kuipokea nuru ile ambayo wazazi wao walikuwa wameipiga teke. Kwa njia ya mahubiri ya mitume na wenzi wao, Mungu angefanya nuru ile ipate kuangazia. Wangeruhusiwa kuona jinsi unabii ulivyokuwa umetimizwa, sio tu katika kuzaliwa na maisha yake Kristo, bali katika kifo chake na ufufuo wake. Watoto hawakuhukumiwa kwa dhambi za wazazi wao. Ezekieli 14 mstari wa 18 hadi wa 24.
Lakini walipokuwa wamepokea maarifa ya nuru ile yote iliyokuwa imetolewa kwa wazazi wao, watoto wale wakaikataa ile nuru zaidi waliokuwa wamepewa, wakashiriki katika dhambi za wazazi wao na kukijaza kikombe cha uovu wao. Hali ya kusikitisha ya taifa. Uvumilivu wa Mungu kwa Yerusalemu uliwaimarisha tu Wayahudi wale katika ukaidi wao wa kutokutaka kutubu. Katika chuki yao na ukatili wao kwa wanafunzi wale wa Yesu, wakawa wameikataa rehema iliyotolewa kwao kwa mara ya mwisho. Basi Mungu akauondoa ulinzi wake kwao na kuondoa uweza wake uliomzuia shetani na mamlaka zake. Ndipo taifa lile likawa limeachwa mikononi mwa kiongozi yule waliyekuwa wamemchagua. Watoto wake walikuwa wameipiga teke neema ya Kristo ambayo ingewawezesha kuzishinda hisia zao mbaya, na hizo sasa zikawa zimewatawala. Shetani akawa ameziamsha tamaa zao kali na mbaya sana ndani ya mioyo yao. Watu wale hawakutumia akili zao, walikuwa wamerukwa na akili, yaani wametawaliwa na hisia zao za moyoni na ghadhabu yao ya kijinga. Wakawa mashetani kwa ukatili wao katika familia na katika taifa, miongoni mwa wenye vyeo vikubwa sana, kama vile ilivyokuwa miongoni mwa tabaka za chini sana. Pakawa na shuku, wivu, chuki, magomvi, maasi na mauaji. Hapakuwa na usalama popote pale. Marafiki na ndugu wakasalitiana, wazazi wakawaua watoto wao na watoto nao wazazi wao. Wakuu au watawala wa watu hawakuwa na uwezo wa kujitawala wenyewe. Hasira zao zisizozuilika zikawafanya kuwa watawala wanaowatawala watu kwa mabavu au madikteta. Wayahudi wale walikuwa wameukubali ushuhuda wa uongo na kumhukumu mwana wa Mungu asiye na hatia. Sasa mashtaka yao yale ya uongo yakafanya maisha yao kuwa ya mashaka mashaka. Kwa njia ya matendo yao ya muda mrefu walikuwa wakisema, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Isaya 30 mstari wa 11. Sasa tamaa yao ilikuwa haina kizuizi. Hofu ya Mungu haikuwasumbua tena. Shetani alikuwa akiliongoza taifa lile, na wenye mamlaka kuu ya serikali na dini walikuwa chini ya utawala wake. Viongozi wa vikundi vilivyokuwa vinapingana wakati fulani wakaungana pamoja na kuwapora mali na kuwatesa wahanga wao masikini. Kisha majeshi yao yakashambuliana tena na kufanya mauaji ya kikatili sana. Hata utakatifu wa hekalu haukuweza kuzuia ukatili wao wa kutisha. Waabuduo mle waliuawa na kuanguka chini ya madhabahu, na patakatifu pale pakatiwa unajisi kwa maiti za wale waliouawa. Hata hivyo, katika upofu wao na kufuru ya kiburi chao cha makusudi, wachochezi wale waliofanya kazi ile ya kishetani wakatangaza hadharani kwamba wao hawakuwa na hofu yoyote kwamba Yerusalemu ungeweza kuangamizwa, kwa maana ulikuwa ni mji wa Mungu Mwenyezi. Kuimarisha nguvu yao kwa uthabiti zaidi, wakawapa manabii wa uongo rushwa. Hata wakati ule majeshi ya Kirumi yalipokuwa yamelizingira hekalu lile, ili wawatangazie watu kwamba iliwapasa kungojea wokovu kutoka kwa Mungu. Kanisa ni hili hili, Bwana atalilinda, hata wakati majeshi ya Warumi yalipokuwa naingia. Mpaka mwisho kabisa, watu wengi walishikilia imani ile kwamba yule aliye juu angeweza kuingilia kati na kusababisha kushindwa kwa maadui zao.
Walakini Israeli walikuwa wameupiga teke ulinzi wa Mungu, na sasa hawakuwa na ulinzi wowote. E Yerusalemu uliyejaa majonzi, uliyelaluliwa kwa mafarakano yaliyo ndani yako, damu ya watoto wako waliouana ovyo kwa mikono yao wenyewe imejaa katika mitaa yako, wakati majeshi ya kigeni yanazibomoa ngome zako na kuwaua watu wako wa vita. Utabiri wa Kristo watimizwa. Utabiri wote uliotolewa na Kristo kuhusu maangamizi ya Yerusalemu ulitimizwa neno kwa neno. Wayahudi waliuonja wenyewe ukweli wa maneno yake haya ya onyo, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mathayo 7:2. Mungu ameweka amri 10, tunatakiwa tuzitunze. Unapovunja amri moja, kuna kitu tunaita the law of attraction. Ukiiba utaibiwa, ukizini kuna mtu atazini na mke wako au binti yako, ukisema uongo na utadanganywa. Yaani wewe tenda baya, uvunje amri, lazima kuna there is equal reaction. Yaani lazima kitakurudia tu. Kile unachopenda kutendewe, tenda hivyo kwa watu. Ishara na maajabu vikaonekana vikiashiria maafa na maangamizi. Katikati ya usiku wa manane, nuru isiyokuwa ya kawaida iliangaza juu ya hekalu lile na juu ya madhabahu yake. Juu ya mawingu wakati wa kuchwa jua zikaonekana picha za magari ya vita yanayovutwa na farasi pamoja na watu wa vita waliokuwa wakijikusanya kwa vita. Makuhani wale waliohudumu usiku katika patakatifu waliogofywa mno kwa sauti za ajabu. Nchi ikatetemeka na sauti nyingi zikasikika zikipiga kelele na kusema, hebu na tuondoke mahali hapa kuanzia sasa. Lango lile kubwa la mashariki ambalo lilikuwa zito mno kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu sana kuweza kulifunga hata na watu 20 hivi, na ambalo lilifungwa kwa komeo kubwa sana za chuma zilizozamishwa chini sana ya njia ile ya mawe magumu, likafunguka lenyewe usiku wa manane bila kuonekana kwa macho watu waliolifungua. Milman, The History of the Jews, kitabu cha 13. Kwa miaka 7 mtu mmoja aliendelea kupanda kushuka katika mitaa ya Yerusalemu akiwatangazia ole uliokuwa unaujia mji ule. Mchana na usiku akaimba wimbo ule wa maombolezo wa wenda wazimu akisema, sauti toka mashariki, sauti toka magharibi, sauti za toka katika pepo zile nne. Sauti hizo ni dhidi ya Yerusalemu na dhidi ya hekalu. Sauti hizo ni dhidi ya mabwana na mabibi harusi, ni sauti dhidi ya watu wote. Kiumbe huyo wa ajabu alifungwa na kucharazwa viboko, lakini hakuna sauti yoyote ya kulazimika iliyotoka kinywani mwake. Kwa matusi yale na kutendewa vibaya kule, yeye alijibu tu akasema, ole, ole kwa wakazi waliomo ndani yake. Kilio chake cha onyo hakikukoma mpaka alipouawa katika harakati za kuzingirwa kwa mji ule alizokuwa amezitabiri. Wakristo waokoka. Wakristo yanasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika maangamizi yale ya Yerusalemu. Kristo alikuwa amewapa onyo wanafunzi wake na wale wote walioyasadiki maneno yake wakaingojea ahadi ile iliyoahidiwa. Lakini mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, Yesu alisema, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje. Luka 21 mstari wa 20 hadi wa 21. Baada ya Warumi chini ya Cestius Gallus Kuzingira mji ule wote bila kutarajiwa, wakaacha kuhusuru, wakati kila kitu kilionesha kuwa wakati ule ulikuwa unafaa kwa maangamizi yake. Nasikia jamani? Hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika maangamizi yale ya Yerusalemu. Na kweli kwa kufuata maagizo ya Kristo kila kitu kilienda vizuri. Na wakati huo wabaya, nasikia, tujifunze katika historia ya zamani, wabaya wote walikuwa wamerundikana katika mji wakisema Bwana ataunusuru mji, wala hakuna haja ya nini, ya kuwa na hofu. Wakati huo wema wote walikuwa wanatoka katika Yerusalemu wakienda nje. Na hapa kutoka katika The Great Controversy, Pambano Kuu, sura ya kwanza, Ellen G. White anatupatia picha yote. Anasema kwamba lakini maongozi, nasikia, lakini maongozi ya Mungu yenye rehema yalikuwa yanayaongoza matukio yale kwa faida ya watu wake. Ishara ile iliyoahidiwa ilikuwa imekwisha kutolewa kwa Wakristo wale waliokuwa wakiingojea. Na sasa nafasi ilikuwa imetolewa kwa wale wote ambao wangetaka kufanya hivyo ili kulitii onyo la Mwokozi. Mambo yalikuwa yamethibitiwa kiasi kwamba si Wayahudi wala Warumi ambao wangeweza kuzuia kukimbia kwa Wakristo wale. Kurudi nyuma kwa Cestius kukawafanya Wayahudi wale kushambulia ghafla kutoka mjini Yerusalemu. Wakaliandama jeshi lake lililokuwa likirudi nyuma, na wakati majeshi yote mawili yalipokuwa yakipambana hivyo kwa ukamilifu, Wakristo wale wakapata nafasi ya kuondoka mjini mle. Katika wakati ule nchi ilikuwa imesafishwa isiwe na maadui ambao wangejaribu kuwazuia. Wakati ule wa kuzingirwa kwao, Wayahudi walikuwa wamekusanyika Yerusalemu kusherehekea sikukuu ya vibanda. Hivyo Wakristo katika nchi ile yote waliweza kuokoka bila kusumbuliwa nao. Bila kuchelewa wakakimbilia mahali pa salama, yaani katika mji wa Pela, katika nchi ya Perea, ng'ambo ya Yordani. Wayahudi waendelea kukataa kusalimu amri. Majeshi ya Kiyahudi yakimwandama Cestius Gallus na jeshi lake, wakawashambulia nyuma yao kwa ukali uliotishia maangamizi ya Warumi wale wote. Ilikuwa ni kwa shida mno kwa Warumi wale kufanikiwa kurudi nyuma. Wayahudi waliokoka karibu bila kupata hasara yoyote wakarudi Yerusalemu kwa shangwe kuu pamoja na nyara zao walizoziteka. Walakini kwa dhahiri ushindi ule uliwaletea uovu tu, uliwachochea kuwa na roho ya ukaidi katika kuwapinga Warumi, jambo lililoharakisha kuwaletea maafa yasiyoneneka katika maangamizi ya mji ule. Yalikuwa ni maafa ya kuogofya mno yaliyouangukia Yerusalemu ulipozingirwa tena na Tito. Mji ule ulizingirwa wakati wa Pasaka, mamilioni ya Wayahudi walipokuwa wamekusanyika ndani ya kuta zake. Akiba yao ya chakula ambayo kama ingehifadhiwa kwa uangalifu ingekuwa imewalisha wakazi wake kwa miaka mingi, ilikuwa imeharibiwa wakati uliopita kutokana na kijicho na kulipiza kisasi kulikofanywa na vikundi vile vilivyokuwa vikihasimiana. Na sasa hofu yote ya kufa kwa njaa iliweza kuonjwa nao, yaani hata ile rizavu wakawa wameichoma na kuharibu kwa sababu ya vikundi vinavyohasimiana. Kipimo cha ngano kiliuzwa kwa talanta 1, Maumivu ya njaa yalikuwa makali mno hata watu wakatafuna ngozi ya mishipi. Yaani unachukua mkanda wako uliofungia suruali ndio unakutafuna, na makubazi yao, yani ndara zao pamoja na ngozi zilizozifunika nguo zao. Idadi kubwa sana ya watu wakatoka kimya kimya wakati wa usiku kwenda kukusanya mimea ya porini iliyoota nje kuzunguka kuta za mji ule, ingawa ni wengi waliokamatwa na kuuawa kwa mateso makali ya kikatili mara nyingi. Wale waliorudi salama waliporwa kile walichokuwa wamekusanya kwa kuhatarisha sana maisha yao. Yaani wanaenda kukusanya mimea, wengine wanauawa huko na majeshi ya Warumi. Wale wanaofanikiwa kuvileta wananyang'anywa mikononi mwao na wenzao. Mateso makali ya kinyama yalifanywa na wale waliokuwa madarakani, wakichukua kwa nguvu toka kwa watu maskini wenye shida chakula chao kidogo cha mwisho kilichokuwa kimebakia ambacho wangeweza kukificha. Na ukatili huo si mara chache ulitendwa na wanaume wale waliokuwa wamelishwa vizuri, ambao walitamani tu kujiwekea akiba ya chakula kwa siku za usoni. Nasikia hapo jamani? Napoona haya mambo ya siasa siasa, hata viongozi wanarundika mabilioni kwenye akaunti, ni uovu ambao unasubiri siku ya mwisho ili Mungu aupatilize. Maelfu wakafa kwa njaa na tauni. Upendo aliozaliwa nao mtu ulionekana kana kwamba umetoweka kabisa. Waume wakawapora wake zao na wake nao waume zao. Watoto walionekana wakinyang'anya chakula toka vinywani mwa wazazi wao waliozeeka. Swali la nabii yule lililosemwa, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Lilipata jibu lake ndani ya kuta za mji ule uliokuwa unangojea kuangamizwa. Mikono ya wanawake wenye huruma imewatokosa watoto wao wenyewe. Yaani unamchukua mtoto wako unampika. Walikuwa ndio chakula chao katika uharibifu wa binti ya watu wangu. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 10. Tena ikawa umetimizwa ule unabii wa onyo uliotolewa karne 14, yani karne 14, yani miaka 1400 kabla ya wakati ule, ambao ulisema hivi: mwanamke kati yenu aliye mwororo na laini, ambaye hangehatirisha kuweka wayo wa mguu wake nchi kwa umaridadi na ulaini, jicho lake huyu litakuwa ovu juu ya mume wa kifuani mwake, na juu ya mwanawe, na juu ya binti yake, na juu ya wanawe atakaowazaa, kwa kuwa atawala kwa siri kwa uhitaji wa vitu vyote katika mazingirwa na mkazo utakaokazwa na adui yako katika malango yako. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 56 na wa 57. Maangamizi kamili. Viongozi wale wa Kirumi walijaribu kuwatia hofu Wayahudi na kuwafanya wajisalimishe kwao. Wafungwa wale walioshindana nao walipokamatwa, walipigwa mijeledi, waliteswa na kusulubiwa mbele ya kuta za mji ule. Mamia wakauawa kila siku kwa njia kama ile, na kazi hiyo ya kuogofya iliendelea mpaka misalaba mingi mno ilipokuwa imesimikwa katika bonde la Yehoshafati na pale Kalvari, kiasi cha kutokuwapo nafasi ya kutembea katikati yake. Yaani misalaba ni mingi sana kwamba huwezi hata kuvuka hatua moja. Kwa namna ya kutisha mno yakapatilizwa maneno yale ya kiapo yaliyotamkwa nao mbele ya kiti kile cha hukumu cha Pilato waliposema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Mathayo 27 mstari wa 25. Tito alikuwa tayari kuikomesha hali ile ya kutisha na kuachilia Yerusalemu usipate kipimo chote cha hukumu yake. Alijawa na karaha alipoiona miili ya wale waliokufa ikilala marundo kwa marundo katika mabonde yale. Kama mtu aliyependezwa mno kutoka katika kilele kile cha mlima wa Mizeituni, akiliangalia hekalu lile la kifahari na kutoa amri kwamba lisiguswe jiwe lake hata moja. Kabla hawajajaribu kuitwaa ngome ile, alitoa ombi la dhati kwa viongozi wale wa Kiyahudi ili wasije wakamlazimisha kupanajisi mahali pale patakatifu kwa umwagaji wa damu. Kama wangekuja na kupigana nao kutokea mahali pengine, basi hakuna Mrumi yeyote ambaye angeingia ndani na kulinajisi hekalu lile takatifu. Josephus mwenyewe katika ombi lake lililotolewa kwa ufasaha sana aliwasihi wajisalimishe ili kujiokoa wenyewe, mji wao pamoja na mahali pao pa ibada. Lakini maneno yake yalijibiwa kwa kutoa laana kali sana. Mishale ikarushwa kuelekea mahali pale aliposimama akiwasihi sana yule ambaye alikuwa ndiye mpatanishi wao wa kibinadamu wa mwisho. Wayahudi wale walikuwa wamekataa kusihiwa na mwana wa Mungu, na sasa maonyo na maombi yaliyotolewa kwao yakawafanya tu kudhamiria zaidi na zaidi kuyapinga mpaka mwisho. Zikawa ni bure kabisa juhudi alizofanya Tito kutaka kuliokoa hekalu lile. Mmoja aliye mkuu, yaani Kristo, kuliko yeye, alikuwa ametangaza kwamba jiwe halitasalia juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ukaidi wa kijinga wa viongozi wale wa Kiyahudi na uhalifu uliotendwa ndani ya mji ule uliokuwa umezingirwa vikachochea chuki na hasira kali ya wale Warumi, na Tito hatimaye akakata shauri kulitwaa hekalu lile kwa dharuba. Lakini alidhamiria kwamba ikiwezekana lingeokolewa lisiharibiwe. Hata hivyo, amri zake hazikutiiwa. Usiku alipokuwa amekwenda kulala usingizi katika hema yake, Wayahudi wakifanya mashambulio yao kutoka katika hekalu lile, wakawashambulia askari waliokuwa nje. Katika mapigano yale, mwenge wa moto ulitupwa ndani na askari kupitia katika nafasi ya ukumbi ule, na mara hiyo vyumba vilivyojengwa kwa mbao za mwerezi kuizunguka nyumba ile takatifu vikashika moto na kuungua. Tito alikimbia kasi pamoja na majenerali wake na wakuu wa majeshi ya Kirumi na kuwaamuru askari wake kuuzima ule moto. Maneno yake hayakusikilizwa. Katika ghadhabu yao, askari wale wakatupa mienge ya moto ndani ya vyumba vile vilivyokuwa vimeunganishwa na hekalu lile. Kisha kwa panga zao wakaua idadi kubwa ya wale waliokuwa wamekimbia mle kujificha. Damu ikabubujika kama maji kwenda chini ya ngazi za hekalu lile. Maelfu kwa maelfu ya Wayahudi wakaangamia. Juu ya kelele zile za vita zikasikika kelele zilizosema, Ikabodi, yaani utukufu wa Bwana umeondoka. Tamasha ya kuogofya. Tito aliona vigumu kabisa kuizuia hasira kali ya askari wake. Akaingia ndani pamoja na maofisa wake na kuikagua sehemu ya ndani ya jengo lile takatifu. Mng'aro uliokuwamo mle uliwajaza na mshangao, na kwa vile moto ule ulikuwa bado haujapenya kuingia patakatifu pale, akafanya juhudi yake ya mwisho kujaribu kuliokoa. Akaruka kwenda mbele, akawasihi kuzuia moto ule mkubwa. Mkuu wa kikosi au akida aliyeitwa Liberali au Liberalisi, akiwa ameandamana na afisa wake mwandamizi wa jeshi, alijitahidi sana kulazimisha utii kutoka kwa wanajeshi wake, lakini hata ile heshima kwa mfalme wao Ilishindikana kuitoa kutokana na uadui wao mkubwa dhidi ya Wayahudi wale na ukali wa mapigano yale na ile tamaa yao isiyoweza kutoshelezwa ya kupora nyara. Askari wale waliona kila kitu kilichowazunguka pale kiking'aa kwa dhahabu iliyong'aa sana na kuyatia macho kiwi kwa nuru ile kali ya ndimi za moto. Walidhani kwamba hazina ambazo thamani yake ilikuwa haiwezi kukadirika zilikuwa zimehifadhiwa katika patakatifu pale. Askari mmoja asiyefahamika akautupa mwenge wake uliokuwa unawaka kupitia katikati ya bawabu za mlango. Kwa ghafla jengo zima likawaka moto. Moshi ule uliokuwa unayafanya macho yasione vizuri pamoja na moto ule ukawalazimisha maofisa wale kurudi nyuma, na jengo lile zuri sana likaachwa kukabiliwa na ajali yake. Ilikuwa ni tamasha ya kuogofya kwa Mrumi. Je, ilikuwaje kwa Myahudi? Kilele chote cha kilima kile kilichokuwa kinauamrisha mji mzima kikawaka moto kama volkano. Moja baada ya jingine, majengo yale yakaanguka chini kwa kishindo kikubwa sana na kumezwa katika shimo lile lililowaka moto. Dari zile zilizojengwa kwa mbao za mwerezi zilikuwa kama ndimi za moto. Minara ile mirefu nyembamba iliyopakwa dhahabu iling'aa kama nuru nyekundu iliyochongoka kama misumari. Minara ile kwenye lango ilirusha juu nguzo ndefu za moto na moshi. Vilima vilivyokuwa jirani na pale vikaangazwa na vikundi vyeusi vya watu vilionekana vikiangalia kwa wasiwasi uliojaa hofu kuona maendeleo ya kazi ile ya maangamizi. Kuta na sehemu za mji ule zilizokuwa zimeinuka juu zilijaa nyuso za watu, nyingine zikiwa zimegeuka rangi yake kwa uchungu mkubwa na kukata tamaa, nyingine zikiwa zimekunja uso kwa ghadhabu kwa kushindwa kwao kufanikiwa kulipiza kisasi. Makelele ya askari wale wa Kirumi walipokuwa wakikimbia huku na huko na kilio cha maumivu kutoka kwa askari wale waasi wa Kiyahudi waliokuwa wakiangamia katika ndimi zile za moto zilizochanganyika pamoja na mgurumo wa moto ule mkubwa na kupasuka kama radi kwa mbao zile zilizokuwa zikidondoka chini. Mwangu wa milima ile kutoka kwenye vilele vyake ulijibu na kuvirudisha vilio vile vikali vya watu wale. Kuzunguka kuta zote vikavuma vilio na maombolezo. Watu waliokuwa wakifa kwa njaa wakazikusanya nguvu zao za mwisho na kutoa kilio chao kutokana na maumivu na majonzi yao makali waliyoyapata. Mauaji ndani ya mji ule yalikuwa ya kutisha sana kuliko yale yaliyoonekana nje yake. Yaani waliokufa ndani ya Yerusalemu walikuwa ni wengi zaidi kuliko waliofia nje. Wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana, askari waasi kwa makuhani, waliokuwa wakipigana pamoja na wale waliokuwa wakiomba kuhurumiwa, walifyekwa kiholela. Idadi ya waliouawa ilizidi ile ya wauaji. Mnasikia? Yaani waliouawa ni wengi kuliko wanaoua. Wakuu wa vikosi walilazimika kupanda juu ya marundo ya miili ya wale waliokufa kuendelea na kazi yao ya maangamizi. Yaani askari anakanyaga mwili wa mtu ili kuua mwingine. Milliman, The History of the Jews, kitabu cha 16. Baada ya kuharibiwa kabisa hekalu lile, mji mzima ukaangukia mikononi mwa Warumi. Viongozi wa Wayahudi wakaiacha minara yao inayoweza kuhimili mashambulio yote, na Tito akaikuta imeachwa ukiwa. Akaikazia macho kwa mshangao na kutangaza kwamba ni Mungu aliyeitoa na kuiweka mikononi mwake, kwa maana hakuna mitambo hata iwe na nguvu jinsi gani ambayo ingefanikiwa dhidi ya buruji zile kubwa mno ajabu.
Mji ule pamoja na hekalu lake vikateketezwa hadi kwenye misingi yake, na udongo ule liliposimama lile hekalu ukalimwa kama shamba lilimwavyo. Yeremia 26 mstari wa 18. Katika kuzingirwa kule pamoja na mauaji yaliyofuata, zaidi ya watu milioni 1 waliangamia. Wale walionusurika walichukuliwa kama mateka na kupelekwa mbali, wakauzwa kama watumwa, wakaburutwa hadi Rumi kuonesha madaha na shangwe waliokuwa nayo washindi wale, wakatupwa kwa wanyama wakali katika viwanja vyao vya duara vya michezo, yani Roman Amphitheater, au wakatawanywa ulimwenguni kote kama watu wasio na kwao wanaotangatanga tu, walienda kuuzwa kama watumwa. Tunawiwa kiasi gani na Kristo? Wayahudi wale walikuwa wamejitengenezea wenyewe pingu zao, walikuwa wamekijaza wenyewe kikombe chao cha kulipizwa kisasi. Katika maangamizi yale kamili yaliyowaangukia wao kama taifa na katika majanga yote yaliyofuata katika kutawanyika kwao, walikuwa wanavuna tu mavuno waliokuwa wameyapanda kwa mikono yao wenyewe. Nabii yule asema hivi: E Israeli, umejiangamiza mwenyewe, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Hosea 18 mstari wa 9 na 14 mstari wa kwanza. Mateso yao mara nyingi huwakilishwa kama ni adhabu iliyopatilizwa juu yao kwa amri iliyotoka moja kwa moja kwa Mungu. Ni kwa njia hiyo Lagai yule mkuu, yaani Shetani, anajaribu kuificha kazi yake. Kule kukataa kwao kwa kiburi upendo na rehema ya Mungu ndiko kulisababisha ulinzi wa Mungu kuondolewa kwa Wayahudi wale, na Shetani aliachiwa apate kuwatawala kama apendavyo yeye. Ukatili wa kutisha uliotendeka katika maangamizi yale ya Yerusalemu ni kielelezo hai kinachothibitisha uwezo wa Shetani juu ya wale wanaokubali kutawaliwa naye. Na naleta picha hii ya sura ya kwanza ya Pambano Kuu ili wasabato wa kisasa waone ni jinsi gani vikanisa vyao na wao watakavyochinjwa. Sisi hatuwezi kujua kwa kiasi gani tunawiwa kwa amani na ulinzi tunaofurahia hivi sasa. Ni ule uwezo wa Mungu uzuiao, unaowazuia wanadamu wasipate kuingia chini ya udhibiti kamili wa Shetani. Waasi, yaani wasiotii amri za Mungu, na wale wasio na shukurani, wanayo sababu kubwa ya kuwa na shukurani kwa ajili ya rehema yake Mungu na uvumilivu wake katika kuzuia ukatili na uwezo wa yule mwovu wenye nia mbaya ya kuwadhuru. Lakini watu wanapovuka mipaka ya uvumilivu wa Mungu, basi kwao kizuizi hicho, yaani Roho Mtakatifu, huondolewa. Yaani unapoona hata kuna nini? Kuna maafa, bado kuna rehema, kuna Roho wa Mungu anazidi kuzuia. Kwa hiyo pindi anapoondolewa ndipo itaonekana tabia ya shetani ya kuua. Mungu hakabiliani na mwenye dhambi kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya mwasi huyo, bali yeye anawacha peke yao wale wanaoikataa rehema yake ili wapate kuvuna kile walichokipanda. Kila mwonzi wa nuru uliokataliwa, kila onyo lililodharauliwa au kupuuzwa, kila tamaa mbaya ya mwili iliyotoshelezwa, kila uvunjaji wa sheria ya Mungu ni mbegu iliyopandwa itakayotoa mazao yake yasiyokwisha. Roho wa Mungu akipingwa daima, basi hatimaye anaondolewa toka kwa mwenye dhambi huyo, kisha haibaki nguvu yoyote ya kuzizuia tamaa zake mbaya zitokazo moyoni mwake, wala haubaki ulinzi wowote dhidi ya nia ya kuwadhuru na uadui wa shetani. Yaani maana yake, kama una ubinafsi, una tamaa, umekataa sauti ya Mungu, pindi Roho wa Mungu akiondolewa, Ndipo picha itajulikana shetani yukoje. Maangamizi ya Yerusalemu ni onyo la kutisha na zito kwa wale wote wanaoichezea neema ya Mungu iliyotolewa kwao na kuyapinga maombezi ya neema hiyo ya Mungu. Haujapata kutolewa kamwe ushuhuda wa mkataa wa mwisho unaoonyesha chuki aliyo nayo Mungu dhidi ya dhambi na adhabu ya hakika itakayoangukia waovu kuliko ile iliyoiangukia Yerusalemu. Mungu anapoleta sheria zake, anaposema usiue, usizini, usiibe, kusudi lake tuwe watoto wa Mungu. Pindi tunapokataa, huwa anaondoa uwepo wake na shetani ndiye anatawala. Na shetani akitawala ni kuua, kusema uongo na hadaa. Picha halisi, angalia wanasiasa wetu wa leo, ni waizi, wazinzi, yani wanapenda, wanasema tunataka amani, amani, lakini haki hawaitaki. Unabii wa Mwokozi wetu juu ya kupatilizwa kwa hukumu zile juu ya Yerusalemu utatimizwa tena. Nasikia jamani, ambao maangamizi yale ya kutisha yatakuwa sawa na kivuli tu, yani yaliyotokea kwa Yerusalemu ndiyo yatakayotokea sasa katika ajali ile iliyopata mji ule mteule wa Yerusalemu. Tunaweza kuyaona maangamizi ya ulimwengu huu ulioikataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake ya amri 10 chini ya miguu yake. Kumbukumbu za misiba ya mwanadamu zilizoshuhudiwa na dunia hii katika karne zake ndefu za uhalifu ni nyeusi. Moyo unaugua, akili inadhoofika kwa kuzitafakari. Matokeo ya kuikataa mamlaka ile ya mbinguni yamekuwa ya kuogofya sana, lakini tukio lililo la giza zaidi linaelezwa katika mafunuo ya siku zile zijazo. Kumbukumbu zilizopita, milolongo ya misukosuko ya watu, mapambano na mapinduzi ya kijeshi, yani pambano la askari wa vita lina makelele yaliyojaa ghasia na mavazi yaliyovingirishwa katika damu. Isaya 9 mstari wa 5. Angalia kama vita kuu ya kwanza, vita kuu ya pili, vita ya Vietnam, vita sijui ya Urusi na wapi, Urusi na vita ya Urusi na hii pamoja na yule mpinzani wake. Vita vyote ndio utajua kwamba ni picha gani ya kishetani inafurahia katika kuangamiza watu. Kwa hapa Tanzania nadhani tumepata picha halisi ya tangu Oktoba 29. Uone jinsi roho ya kishetani ya ubinafsi ambavyo inaweza ikafurahia katika kumwaga damu. Halafu mtu anamwaga damu anakaa kwenye kiti anasema mambo yatakuwa mazuri. Hapana, huwezi kumwaga damu ukawa salama. Ndivyo ilivyotokea kwa Yerusalemu. Wale viongozi wa kanisani waliodhihirisha uovu wao, bado walipoachwa, Roho Mtakatifu alipoacha, walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe na hatimaye wakamaliziwa na majeshi ya Tito. Asema hayo ni kitu gani yakilinganishwa na hofu kuu za siku ile wakati Roho wa Mungu azuiaye atakapoondolewa kabisa kutoka kwa waovu. Hapo ndipo hasira kali za wanadamu zitakapolipuka zisiweze kuzuiwa tena. Wakati ule ndipo dunia hii itakapoona isivyopata kuona kamwe katika siku za nyuma matokeo ya utawala wa Shetani. Lakini katika siku ile, kama katika wakati ule wa maangamizi ya Yerusalemu, watu wa Mungu wataokolewa. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa miongoni mwa hao walio hai. Isaya 4:3. Kristo ametangaza kwamba atakuja mara ya pili kuwakusanya watakatifu wake. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo au pande nne za nchi, Toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mathayo 24 mstari wa 30 wa 31. Hapo ndipo wale wasiotii Injili watakapoteketezwa kwa pumzi ya kinywa chake na kuangamizwa kwa mng'ao wa kuja kwake. Wathesalonike wa pili 2:8. Kama Israeli ile ya zamani, waovu watajiangamiza wenyewe, wataanguka kwa uovu wao, kwa maisha yao ya dhambi. Wamejiweka wenyewe katika hali ya kutopatana kabisa na Mungu. Tabia zao zimejaa ufisadi na uovu kiasi kwamba mafunuo ya utukufu wake, yani kuja kwake kwa utukufu, ni moto ulao kwao. Mnasikia hapo jamani? Naleta hii sura ili kuonyesha kwamba dhambi sio dili, dhambi haisaidii. Tenda dhambi lakini utavuna matunda yake. Na naleta hii picha ya Yerusalemu ili Yerusalemu ya kisasa SDA waweze kujitambua na kukimbia kutoka Yerusalemu ili wasije wakaangamia. Je, sisi tulidharau onyo hilo? Hebu watu na wajihadhari wasije wakalipuuzia fundisho lililotolewa kwao katika maneno yale ya Kristo, kama vile alivyowaonya wanafunzi wake juu ya maangamizi ya Yerusalemu, akiwapa ishara ya kukaribia kwa maangamizi yale ili wapate kuokoka. Hivyo ndivyo alivyoionya dunia hii juu ya maangamizi yake ya mwisho. Naye amewapa ishara ya kukaribia kwa maangamizi yale, ili wale wanaotaka wapate kuikimbia ghadhabu ile ijayo. Yesu anatangaza hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi dhiki ya mataifa. Luka 21 mstari wa 25, Mathayo 24 mstari wa 29, Marko 13:24 hadi 26, Ufunuo 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Wale wanaoziona dalili hizi za kuja kwake hawana budi kutambua ya kuwa yu karibu milangoni. Mathayo 24:33. Kesheni basi ni maneno yake ya onyo. Marko 13:35. Wale watakaolizingatia onyo hilo hawataachwa gizani hata siku ile iwakute hawajawa tayari. Lakini kwa wale ambao hawatakesha, siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 2 hadi wa 5. Dunia hii haiko tayari kuutambua ujumbe wa wakati huu kuliko vile walivyokuwa wale Wayahudi katika kulipokea onyo lake Mwokozi kuhusu Yerusalemu. Na ije itakapokuja kwa wale wasiomcha Mungu, siku ile ya Mungu itakuja bila kuitambua. Maisha yatakapokuwa yanaendelea katika shughuli zake mbalimbali, watu watakapobobea katika anasa zao, katika shughuli zao, katika biashara zao, katika kuchuma fedha kwao, wakati viongozi wa dini watakapokuwa wakiyatukuza maendeleo ya dunia hii na utaalamu wake, yani sayansi na teknolojia yake, na watu watakapoendelea kulazwa usingizi mzito utokanao na usalama wao wa uongo, hapo ndipo maangamizi ya ghafla kama vile mwivi usiku wa manane anavyoiba katika jengo ambalo halina ulinzi, yatakapowajia wazembe na wale wasiomcha Mungu. Hapo ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Fungu la 3. Na huu ndio mwisho wa sura ya kwanza ya kitabu cha Pambano Kuu, na ambacho najaribu kuleta picha ya Yerusalemu, jinsi ambavyo maangamizi makali yalitokea katika mji ule, mji uliokuwa umependewa na Mungu. Ndivyo itakavyokuwa kwa Yerusalemu ya kisasa SDA, ambao wamekataa kutii amri zake. Na ndiyo maana nasema kimbieni, tokeni Yerusalemu. Yerusalemu umetenda mabaya zaidi kuliko Babeli. Na Yesu aliulilia Yerusalemu, hakulilia Babeli. Kwa hiyo be careful, kuwa mwangalifu, Usidhani huto tu nyimbo nyimbo na vihuduma vyako unavyovifanya wakati ndani ya moyo wako unaendeleza chuki haviwezi kusaidia kitu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23 mwaka 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa 1844 mpaka leo. Je, kanisa bado limesimama kwenye mstari au limeshakengeuka? Utasoma utajua tuko wapi. 20,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu. 6,000. Ecclesiology, kanisa ni nini? Linajengwaje? Je, kanisa ni majengo na linajengwaje kwenye mwamba? Jukwaa lililo imara la ukweli wa milele. Hapo ndipo kanisa linajengwa, hata kama amekaa mtu mmoja. 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, shilingi 12,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Sambamba na kitabu hiki kuna vitabu vingine viwili vinavyoendana na hiki, yaani Mbingu Zilishuka Chini. Kitabu cha kwanza kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, Incarnation Sacrifice, na kitabu cha pili kinaelezea juu ya uungu, yaani Godhead. Uungu sio utatu mtakatifu, ni vitu vili tofauti kabisa. Kwa hiyo vile vile kinaelezea nadharia potofu kama nafsi moja kwa uungu, nafsi mbili kwa uungu, utatu mtakatifu, Mungu watatu, uungu utatu, kwamba zote hizo ni kafara zisizokuwa na damu, bloodless sacrifice, na hazimsaidii mtu kuokolewa. Vitabu hivyo viwili kila kimoja ni kurasa 700 700 na ni shilingi 21,000 kila kimoja. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Hiki Kinaelezea kwamba nuru na giza haviwezi kuchangamana. Kwa hiyo unatakiwa kusimama wapi? Kwenye nuru, na kuto entertain, usikaribisha kabisa hata giza hata chembe. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 6,000. Chenyewe ni kitabu kidogo tu, kurasa 129. Shirika la Kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linatumika eh? Kanisa la Mungu linatumikia au linatumikiwa? Servant leadership ndiyo inayotakiwa. Shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista. Omega ni nini na imetokea namna gani ndani ya kanisa la Waadventista? Hiki kitabu kinauzwa shilingi 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 512. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako Bwana, tukiliitia jina lako takatifu. Ombi letu kubwa mbele yako Bwana ni utupatie Roho wako Mtakatifu, utujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Tunyime vitu vingine vyote, lakini utujaze kwa Roho wako Mtakatifu, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.